Umekuwa wa baraka. Vile mama amesema madhabahu kuvunjika, naamini ya kwamba imevunjika. Unajua madhabahu hufuata mtu na njia tofauti tofauti. Unaweza vunja hii, kuna ingine bado inakufuata. 209, 2010, 2010 ilikuwa niende Israeli. Nilipokuwa niende Israeli, sikukuwa na birth certificate. Nikaenda nikashughulika nikapata. Sasa nikitaka kuanza process ya kupata passport, yule alikuwa nipeleke Israeli akaongeza gharama na 10,000. Nikakasirika, nikasema unaniongezea pesa na hata hujaanza safari. Nikawachana nayo. Sasa kutokea 2010 huwa nasema nitaenda passport, nitaendea passport, nitaendea passport. Kutokea 2010 mpaka sasa ni miaka ngapi? Amen. Lakini hii mwezi wa 6 nilishughulika mambo na passport, ni mimi sijaenda kuchukua lakini iko tayari. Amen. Amen. Sasa ukiangalia vitu kama hizo unajua kuna mahali unaenda na kuna majina inaandikwa mahali. Amen. Nilitengeneza kama mkutano nikasema nikirudi katika jamii niliyozaliwa ndani nitapata kuna watu wengi walikufa bila kupata passport. Ako karoho kako kanalia mpaka wa leo. Na Mungu asifiwe sana. Ako karoho kako kanalia mpaka wa leo. Si kwamba kupata passport ni pesa nyingi kwangu. Nimefanya mambo makubwa ile ambayo passport ni kitu kidogo kwangu. Lakini unaona ninaahirisha. Ninaahirisha. Wakati mwingine mimi nikiamua kukaa na Pastor Johnson na Pastor Waweru na nimetenga tu na Diko, nitenge tu leo ni siku nataka tukule, 10,000 naweza anguka chini na ipotee. Na sitakuwa na uchungu yoyote, ambapo passport kupatikana sio hii 10,000, ni chini ya 10,000. Lakini unaona ninashindwa. Ama saa zingine ninaweza tembea tu town ghafla. Nilikuwa nimetembea tu naona kai aka kanguo ni kazuri na aka kanguo na hii kiatu nikivaa naweza kuwa smart. Nimeingia kwa simu nimechukua kiatu na nini na nguo. Sasa meaning madhabahu ya nguo hiyo niliishinda. Na niliishinda hiyo 1997. Amen. 1997 nilikuwa na suti yangu ile nilikuwa ninaamini na ninaipenda sana. Sijaanza kuvaa suti saa hii. Suti nilianza kuvaa 1996. Picha niko nazo, ushahidi wa kutosha. Na Mungu asifiwe sana. Sasa suti ile nilikuwa ninapenda kabisa, nikaenda nayo kwa baba yangu wa kiroho. Wachana na bishop yule mnajua sasa. Huyo ni yule amenifanyia ordination kuwa bishop. Na yule aliyekuwa wangu original alikufa, hayuko. Na ninampenda. Sikumbuki hata aliyekufa. Na Mungu asifiwe sana. But ijapo alikufa, lakini matendo yake bado inaongea. Amen. Seven hiyo nilipoenda kwa huyo msana baskeli, kuja kidogo dikoni. Kaniambia, hey, na hii koti ni mzuri sana. Hebu toa tuone nivae kama inaweza nitosha. Na akatoa venye dikoni ametoa. Alipotoa, we una bahati. Una bahati. Siwezi.
Fitting, fitting, fitting.
Ai. Inaweza ingia iwe fitting.
Ingia fitting. Leta nishike.
Haiwezi hata nilie dikoni. Hata nilie. Unless niende gym. Sasa kile kilifanyika, akatoa koti vile my deacon ametoa koti hivyo yake. Akaishika na mimi nikatoa yangu nikampatia akavaa. Akasema, unaona vile niko. Kaniambia hebu vaa hii yangu, nikavaa hiyo yake. Hiyo yake unajua imeraruka huku na huku. Unajua mtu akitembelea koti mpaka iraruke huku, longi haiwezi patikana. Sasa kile alifanya aliniambia ni hivyo kijana yangu, hata kama umekasirika, sasa enda utatoa hii longi uniletee. Hivyo utatoa longi yako hii uniletee, na mimi mama yako atatafuta longi ya hii koti akupatie.
Nikaona ni kama story, ni kama ni ukweli. Na akaenda hivyo akaniwacha, akaendelea na shughuli zingine. Na sisi tulikuwa tumemalizana, mimi natakana niende. Sikuendelea kusimama. Nilijikasa nikiwa kwa boma na hiyo koti yake, nikatoka. Niliposonga step kidogo, nikaweka kwa beba bag kwa basikeli. Sikukuanga ati na kikapu. Beba bag ya uchumi kwa basikeli, nikaenda mpaka kwa nyumba, nikafikiria imeenda ama haijaenda? Imeenda. Basi kilichofuata, kesho yake asubuhi niliamka mapema, nikachukua longi, nikachukua na hiyo koti yake, nikaweka pamoja, nikampelekea, nikamwambia hata hii yako sitachukua, nimeona tu ubarikiwe hivyo. Akasema, oh, asanti. But nilikuwa na mauchungu sana. Nikatoka huko nikarudi nyumbani. Kesho yake nikarudi Eldoret kwa baskeli tu. Nikakutana na mtu mmoja akasema, bosi wangu mtoto wake huwa ananyongwa na mapepo. Lakini hawaja kuja kwa sababu ya mtoto kunyongwa na mapepo. Wamekuja kwa sababu niseme umbwa ilikufa kwa sababu gani? Muhindi. Sasa hatukufuatilia kesi ya umbwa, tukafuatilia kesi ya mtoto. Nilipoenda kwa duka yake nikapewa baskeli, sasa hata sio suti. Na Mungu asifiwe sana. Mtu mmoja akaniita, kaniambia, alikuwa anaitwa Ochengi. Nilisikia kwa hapa Huruma lakini ni miaka. Kaniambia, baba yangu mnatoshana kwa saizi kwa mwili, baba yangu mkwe, na nataka kumpimia nguo. Sikiliza vizuri, nataka kumpimia nini? Nguo. Enda yule fundi akupime. Basi nikaenda, yule fundi akapima, akapima, na tuko na yeye, ako na mke wake, wakarudia wakisema, na upime vizuri, usiongeze wala usipunguze. Huyo mzee anatoshana na huyu tu kijana. Nilikuwa kijana, sikukuwa mzee. Basi akapima akamaliza. Baada ya wiki mbili akaniambia, enda pale ujipime uone kama ile nguo itatoshea, ndio tupelekee nani? Baba. Na akaniambia si moja ni mbili. So nikaenda nikajipima, nikasema imetosha. Fundi akasema na wamesema upime hii ingine. Nikapima, akasema imetosha. Sasa nikiwa ninaenda, fundi akaniambia hapana, wameniambia hii mzigo ni yako, wewe ndio unajua mahali inaenda. Sasa nilipochukua ninaenda nayo na wapelekea, wakaniambia hiyo ni zawadi yako. Na Mungu asifiwe sana. Moja imeenda inakuja double. Nilipotoka hapo kwa nyumba yao sasa, nilikuwa nakanyaga chini ni kama sikanyagi. Sijui kama wewe unaelewa hiyo furaha. Na Mungu asifiwe sana. Sikuambii wewe uende ufanye hivyo. Yule alikuwa amezungumziwa hivyo. Siwezi nikalazimisha niseme mzee Julius hii yako itanitosha nipatie, ndio hii itakuja kwako. Hapana. Inaendanga vingine tofauti vile Mungu anafundisha. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu wamekuja hapa na watoto wengi, wanasema mtoto wangu atembei sijui nini nini. Sijapata kibali ya kubeba mtoto nimtembeze kwa madhabahu niseme tembea. But mtu mmoja alikuja tukiwa kona kule, Juliet. Kaniambia mtoto wangu hatembei, first born wake hatembei. Akiwa na mwaga machozi. Nikasikia Roho Mungu ananiambia tembeza mtoto kwa madhabahu na atatembea. Nilipotembeza mtoto kwa madhabahu akatembea. Na Mungu asifiwe sana. So mpaka tuende vile Mungu anatufundisha. Usifanye kwa sababu mtu mwingine alifanya, hakuna muujiza ule utatokea. Amen. Hakuna muujiza ule utatokea. Hapa utapata kuna watu wako na vitu na mtu anatamani hiyo kitu yako. Pastor, si niuzie hiyo suti. Mkikutana niuzie hii suti. Mkikutana niuzie hii suti. Kuna hatari. Amen. Kuna nini? Kuna hatari. Tumekuwa tunaongelea mwezi huu mambo na madhabahu, na tutaongelea mambo ya madhabahu mpaka vile Mungu atafungua watu waliofungwa. Amen. Amen. Imani yangu mimi inaniambia hii mwezi wa 6 ikiisha, mwezi wa 7 ikianza, baadhi ya watu wengi wenye imani madhabahu itakuwa imeangushwa chini. Amen. Sasa sikia. Kuna huyu mtu anaitwa Naboth ni mkulima. Huyu mtu Naboth ni mkulima wa kulima mizabibu. Although mizabibu mimi unichanganya kidogo. Kitambo nilikuwa naona mizabibu ni hii yenyu ya Kenya yellow hii. Ile inakuanga mapale pandi. Lakini kumbe hiyo si mizabibu. Mizabibu ni ile inatengeneza wine. Hii. Ndio hii. Mizabibu. Kadogo tu hivi wanauzanga 100. Hapa labda watu hawajakula mizabibu. Ha? Unaijua? Inabebwa kama mtoto mdogo. Na unaoshewa tu alafu ukikula unajienjoy. Haswa sana wao wanasema wale wamama wamebarikiwa wakula, hiyo inaongeza damu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa huyu Naboth alikuwa na nini? Na shamba la mizabibu. Alipokuwa na shamba la mizabibu na kukawa na mfalme mmoja, huyu mfalme alitamani hiyo shamba. Amen. Amen. Mfalme akatamani nini? Shamba. Huyu mfalme Ahabu akatamani shamba ya Naboth. Alipoitamani akaenda akamwambia, ili shamba lako kwa sababu liko karibu na mimi. Na Mungu asifiwe sana. Kwa sababu liko karibu na nipatie, nikupatie shamba lingine. Yaani vile mtu anaweza kutaka jirani yake ahame. Na Mungu asifiwe sana. Naye Naboth akasema, kulingana na vile mimi ninaelewa, ijapokuwa utanipa pesa ngapi, shamba ya ukoo huwa hawauzi. Ama shamba ile umepata ya urithi huwa hawauzi. Josephat, kale kashamba kako kadogo kale umepewa na baba yako, ndio ufanikiwe kwa maisha yako yote. Hata uwe unaama usiuze. Ama tu kawache, enda ununue ingine ile umenunua hata kama ni eka 80. Lakini hii waachana nayo. Naboth alikuwa anaelewa hivyo. Na alikuwa anaelewa shamba ya urithi mtu afanye namna gani? Auzi. Hapo aliposikia akakasirika. Sema mimi nilizani kwa sababu mimi ni mfalme. For example, nimesikia watu wakilia sana huko kwa aliyekuwa President Uhuru. Walihamishwa Changufu. Sasa unajua mahali penye umezaliwa wakati mwingine hata ukinipatia pesa nyingi nitahama, lakini baadaye nitajuta. Sasa ndio vile ilikuwa kwa mfalme Ahabu. Naboth naye akaona hapana, sitahama, akakataa. Amen. Alipokataa kuhama ilisababisha mfalme awe mgonjwa. Amen. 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 Ilisababisha mfalme awe mgonjwa. Mfalme akawa mgonjwa, akawa amelala kwa kitanda, aendangi kulala mapema. Hawajakula lakini ameenda amelala. Vile ameenda amelala kwa kitanda, bibi yake akakuja. Bibi yake alipokuja akamuuliza, Kai, leo kunaendaje? Wewe ni mgonjwa? Akasema hapana, mimi si mgonjwa. Amen. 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 Akasema mimi si mgonjwa. Akamuuliza ni nini? Umehuzunika nini? Umefadhaika nini? Akasema ni kwa sababu nimetaka ninunue shamba ya Naboth na Naboth amekataa, hawezi niuzia nini? Shamba. Mke wake akamwambia, unajua wakati mwingine wale mko na wake, hapana sikiliza sauti ya mke wako kila dakika. Pima wakati mwingine ni anakuadvise nini. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Amen. Sasa kama gani ile watu hawawezi. Unajua kuna watu wanalemewanga na njaa. Akifunga hawezi funga kutokea asubuhi mpaka jioni. Nyinyi wote mnatoboa hiyo.
Chele mnatoboa nyinyi wote. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mtu hata akakosa chai akosa na lunch ni mgonjwa. Ukienda tu amekaa. Nini? Kichwa inauma. Nini? Kichwa inauma. Nini? Sijui tumbo, mwili yote. Leta chakula tu, usipeleke hospitali. Leta chakula tu. Ukileta chakula tu akule, unasikia nasikia ni kama imepoa ile dawa nimemeza, na hata hajameza dawa, ni chakula. Amen. Sasa wakaangalia wakaona Nabothi huyu mambo ya maombi sana hapendi, mambo ya kufunga sana hataweza. Na Mungu asifiwe sana. Mambo ya kufunga sana hatafanya namna gani? Hataweza. Hii story ninaongelea iko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Naona watu wakichambua chambua Bible. Wafalme wa Kwanza 21, utajisomea yote, utapata hiyo ujumbe. Ningetamani msifungue Bible, sijasema tusome mahali popote, utajisomea yote. Mimi napeana tu ujumbe, na Mungu asifiwe sana. Sasa Ahabu akawa mgonjwa. Ahabu alipokuwa mgonjwa, bibi yake kamwambia usilale kwa kitanda, wewe ni mfalme. Kwa lugha nyingine alimtia moyo. Amen. Kamtia moyo na akampatia mbinu ya kupata hiyo shamba. Akasema tutengeneze mpango vile watu watafunga. Ni kama ile ilikuwa ya kushika Danieli. Walijua Danieli anapenda nini? Maombi. Sasa wakasema tuweke marufuku watu hawataomba. Na Mungu asifiwe sana. Ni kama ile ilikuwa ya Shadraka, Meshaka na Abednego. Walijua Shadraka na Meshaka na Abednego wanaabudu Mungu. Sasa wakasema tutengeneze sanamu, tuseme watu waabudu nini? Tutawashika. Kumbe yule ambaye ako na Mungu waachana na yeye. Amen. Yule ako na Mungu waachana na yeye. Sasa siongei mambo ya kina Danieli, ya Shadraka, Meshaka na Abednego, naongea mambo ya Ahabu na Naboth. Naboth. Na mke wake alikuwa anaitwa Yes, jipatieni sadaka makofi mazuri. Amen. Sasa mwenye ameleta matatizo kwa hiyo ndoa ama kwa hiyo jamii ni nani? Ni mama. Wakati mwingine kumbe unaweza ukakuwa na mzama mama asababishe matatizo iingie wapi? Kwa nyumba. Ndio mnatafuta utajiri, lakini angalia mnatafuta kwa njia gani. Na Mungu asifiwe sana. Hapo ndio mimi husema usione watu wanaendesha magari, mtu anabadilisha magari kama nguo, number plate ikikuja anakimbiana nayo, waanze kujisarau ati Mungu wangu mwenye huwa ninaomba asikiange. Hapana. Labda ananyonganga watu usiku na mchana. Kuna watu wananyonga watu usiku na mchana. Amen. Sasa sikia vizuri. Mke wake akamchochea. Alipomchochea basi yeye akasikiliza sauti ya mke wake. Hapo ndio mimi husema si sauti zote za kubariki mtu. Kuna sauti zingine za kupeleka watu kwa matatizo. Na Mungu asifiwe sana. Awe mke wako, awe mume wako, neno lolote lile atakwambia, hebu jaribu kugugulu ndani, kula ndani kidogo ndio ufate. Na usione mtu anajenga gorofa, mwingine shamba, mwingine nini, unaanza kujuta ni Mungu mgani ninaombanga. Kuna watu wanatoa hata watoto wao kafara, alafu ndio anabarikiwa. Na wengine hata wanatoa wake zao, wengine wanatoa waume zao. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona Ahabu anataka shamba, anapitisha sheria ile ambayo haitasaidia watu, ni ile ya kumaliza mtu. Wakachukua Nabothi wakamweka mbele. Na kwa ile kumweka mbele wakampata na hatia. Na walipompata na hatia, sheria ilikuwa apigwe na mawe. Na wakampiga na mawe akakufa. Amen. Unajua mke wake ndiye anaongoza hiyo kikosi, mke wa Ahabu. Wakampiga mawe akakufa. Kuna uwezekano hata walimsingizia tu. Amen. Hapo ndio mimi husema Nairobi usipata wameua mtu ati ni mwizi, hata wewe unasema ni mwizi. Unajua kama mimi nimekuchukia naweza kuwa natembea na niseme tu Nairobi, mwizi aliniibia pesa ndio huyu. Watu wanatokea huko na mamawe tu. Amekufa. Na yeye juu amekufa hata ongea. Na mimi wakati nimesema mwizi na nimeenda, wale wengine ndio wanamuua. Hata polisi wakikuja wanasema alikuwa ameibia mtu mwingine na ako wapi? Haonekani. Akaenda kwa Naboth akamwambia amekufa.
Chukua shamba. Akaenda akachukua shamba. Alipochukua shamba akaanza kulima mizabibu. Amen. Naye nabii akatumwa na Mungu akamwambia, amkia kwa nani? Kwa Naboth, mwambie amefanya makosa, hata yeye atauawa. Mtu anisomee hiyo Wafalme 20 mstari wa 20. 21 mstari wa 20. 21 mstari wa 20.
Kitabu chake cha Wafalme wa Kwanza 21 mstari wake wa 20.
Yes.
Ahabu akamwambia Eliya, Je, umenipata ewe adui yangu?
Aha. Aha.
Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa BWANA.
Aha.
21.
21.
Angalia,
Angalia,
nitaleta mabaya juu yako,
nitaleta mabaya juu yako,
nami nitakuangamiza kabisa.
nami nitakuangamiza kabisa. Amen.
Amen.
Nitaleta mabaya juu yako na nitakuangamiza kabisa. Aha.
Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli.
Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyewachwa katika Israeli.
Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu
Nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu. Yeroboamu pia alikuwa mfalme.
mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza, chukizo, chukizo,
Ehe. Endelea. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Chukizo ulilochukiza. Ehe.
hata kunighadhabisha ukawakosesha Israeli.
Endelea.
Tena BWANA alinena habari za Yezebeli akisema, Mbwa watamla Yezebeli
Akasema aje? Umbwa watamla Yezebeli.
katika kiwanja cha Yezreeli,
Yezebeli ndio nani? Mke wa Ahabu. Ehe.
katika kiwanja cha Yezreeli, mtu wa nyumba ya Ahabu
Mtu wa nyumba ya Ahabu.
afanye mjini.
Ehe.
Umbwa watamla, naye afaye mashambani,
Umbwa watamla. Atakayekufa kule mashambani, ndege wa angani watamla.
ndege wa angani watamla.
Yaani kile wamefanya ndio kile kitatokea kwao. Amen. Kile wamefanya ndio kile kitatokea wapi? Kwao. Na unajua huyo ni Mungu ametuma nabii aende amwambie hadharani, sio siri. Hii na hii umeifanya, sasa matokeo ndio hii na hii na hii. Ehe.
Mstari wake wa 25.
Unasemaje?
Lakini hapatakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa BWANA, ambaye Yezebeli mkewe aliyemchochea.
Sikia vizuri. Aliyemchochea. Chunga mtu asikuchochee. Amen.
Amen.
Hapa hata kuna watu wameenda wakauliza mambo yale ambaye anajikuta mwishoni, kwa nini nimeulizanga? Kwa sababu kuna mtu amemchochea tu. Ah, wewe unasileki. Ningekuwa mimi wewe, ningempiga makofi. Wewe ni mjinga aje? Wanapiga mtoto wako na wewe umenyamaza. Mama ametoka ameenda. Mama anaanza vita, anatobolewa macho. Anarudi anasema kai, ni fulani tu amefanya mtobolewa macho, ama amepiga mtu. Kuna mtu amemchochea. Na ndio unasikia sasa maandiko inasema hakuna mfalme aliyejiuza kama nani? Ahabu. Na Ahabu anajiuza kwa sababu ya mke wake amemchochea. Amen. Ambia mtu chunga wale wanakaa na wewe wasikuchochee. Unajua kuna watu wamewacha hata kazi kwa sababu ya watu wana Amen. Sasa kamshahara kadogo si kana kusaidianga. Si wewe uangalie vile kana kusaidia, unasikiliza mtu ile anakuchochea na akupeleki kwa kazi nyingine. Kuna watu wametoka kwa ndoa kwa sababu kuna mtu amemchochea. Ah. Mrembo tu kama wewe unakaa na huyu mtu matangani, anakuchukulia vile anakuchukua, na yenyewe unaenda kwa kioo unajiangalia. Unajiangalia, unajiangalia, unasema Nitakwenda. Kisha kwenda, ukifika pale unasikia hata hakuna mtu wa kukutamani. Unabadilisha manguo, unabadilisha nini wapi? Na Mungu asifiwe sana. Amen. Amen. Hata watu wamefukuza wake zao kwa sababu ya kuchochelewa. Kai, unawachia bibi yako shilingi 500 na bado tena anakuongelesha hivyo. Mimi nawachana na yeye leo. Haleluya. Funga masikio, wachana na, si wewe unajua ni nini unafanya. Wewe ni kama umekaliwa na Elizabeth. Elizabeth anavaa uniform, wewe huvai uniform. Hata hakupendi. Mbona alikutolea hii na wewe ukatolea? Sasa oh, nimechochea. Akifika kwa nyumba, kabla aanze kuongea anaanza kusema ni hajawahi imba hata hiyo wimbo, lakini anaanza kuimba. Naona tuachane mimi na wewe, nimeshavumilia ya kutosha, mapenzi ya kweli na ya uongo. Amen. Elizabeth anajiuliza leo anaimba wimbo gani? Ndiko ni leo unaimba wimbo gani? Vile umesikia. Kisirani imeanza. Mtu alimchochea. Amen. Kwani wewe umesikia nasemaje? Na si ni hivyo tu kweli Elizabeth, ni wapi tunaenda? Ni Amen. Kuna mtu amemchochea. Ama aliwachanga 500 anaanza kuacha 200. Kuna mtu amemchochea. Mimi siwezi kuwaste hiyo pesa. Ati napeleka hao watoto hapa K Mall, sijui Greenspan, sijui wapi wacheza, hakuna, hiyo ni kuharibu pesa. Mimi hata sikupitia hiyo. Wewe ni wewe na yule mtoto ni yule. Amen. Wakamchochea. Sasa Bible inasema vizuri kabisa, hakuna mtu aliyejiuza. Sasa mwenye amejiuza ni nani? Wakati mwingine wewe unaweza ukajiuza ukawacha kazi yako. Wakati mwingine unaweza ukajiuza ukawacha ndoa yako. Na hii kujiuza inamaanisha kuna madhabahu ilifuata nyanya yako ikafuata babu yako. Unabeba sheria ya kwingine unaleta kwa nyumba yako. Umesikia mama fulani analala na kinyasa? Hata mimi leo nitaanza kulala na kinyasa. Mafundisho ya kigeni. Mafundisho ya wapi? Na hiyo mafundisho inakujanga ni madhabahu. Kwani mimi ni mtoto nirudi kwa nyumba mapema? Mimi narudi kwa nyumba saa 6. Na Friday to Sunday mimi silali kwa nyumba. Oh, kumbe mimi ndio mwanaume mjinga nimekaliwa na mama. Hata wewe unaanza kurudi saa 6. Wewe wengine wanakunywa pombe, unakunywa soda, unakunywa kesho unaonja kamoja. Kamoja, moja moja mbili tatu kazoea. Amen. Ahabu akajiuza. Kuna watu wamejiuza. Hapa kuna watu wamejiuza kwa kusikiliza sauti ya mtu mwingine tu. Bible ina indicate vizuri kabisa. Ahabu akajiuza kwa kusikiliza sauti ya nani? Ya mke wake.
Mstari wake wa 26.
Unasemaje?
Akamchukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, BWANA aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli.
Endelea.
Ikawa Ahabu aliposikia maneno haya,
Ahabu aliposikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga,
akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia,
akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole.
akaenda kwa upole.
Oh, Mungu wangu. Oh, sikujua ni huyu msaidizi ulinipa, ni huyu mke wangu ulinipa. Oh, nisamehe, nimekosa, nimekutenda dhambi. Oh, Jehova, Jehova, kumbuka hayo mengine yote. Kumbuka hii nimedanganywa tu. Kumbuka hii nimedanganywa. Ametoa mavazi, amevaa magunia. Kupatikana na mtu siku ya leo, yule atagundua amejiuza. Kupatikana na mtu siku ya leo, yule atajua alidanganywa. Haujasikia mtu anasema mume wangu alikuwa mzuri sana, na alipoanza kutembea tu na Pastor Waweru, ndoa ikaharibika, akukaliki. Mke wangu alikuwa mzuri, alipoanza kuingia kwa ile chama, taabu ikaingia kwangu, akajiuza. Kupatikana na mtu kama Ahabu, yule atasikia hii sauti ya jua alijiuza, ambaye manguo za magunia, aingie kwa maombi aseme, Jehova nilijiuza, Jehova nisaidie siku ya leo. Hata wanafunzi kanasikia fulani aliwacha shule, alipowacha shule alifanya hii kazi akaolekana mzungu, siku hizi ni pasu. Kanawacha shule. Usifikirie wale watoto wanawacha shule, wanawacha shule kwa sababu tu wamewacha mafundisho ile wamepata. Amen. Sasa sikia, baada ya huyu mtu kwenda mbele za Bwana na kulilia Mungu, matokeo ni gani? Maandiko yanasemaje?
Mstari wake wa 28, neno la Bwana likaja kwa Eliya mtumishi
Unasemaje? Neno la Bwana likaja kwa Eliya mtumishi wa Mungu, si aje?
kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu?
Angalia vile Ahabu amenyenyekea mbele yangu. Angalia vile Ahabu analia. Yaani amelia mpaka Mungu mwenye alikuwa ametoa hukumu amemhurumia. Amen. Amen. Sasa hapo ni kama deacon amesema, Bishop nikikutana na yeye nitamgonga sana. Tapiga bishop leo na fimbo. Alafu sasa bishop anajua hatari iko. Amen. Bishop anaenda anapiga magoti, anaanza, oh, kai deacon, mimi nilikukosea, mimi naomba unisamee, naomba haki, haki, haki nimekosa, nisamee. Deacon anaangalia mpaka anasema, simama tu, simama tu, simama tu, simama tu, simama tu. Anaangalia hata huyu mtu nikimpiga ni kama alijikuta amekosa tu. Na kweli Ahabu alijikuta amekosa tu. Yeye alikuwa amesarenda, ameenda amejilaza kwa kitanda, anatuliza akili, alafu amka aendelee kama kawaida. Lakini yule mtu anaitwa kipenzi, mpenzi wake, akaenda akamchochea, akamweka kwa taabu, akamweka mashakani. Sasa mpaka Mungu akiwa mbinguni akaangalia machozi ya huyu mtu. Mungu akiwa mbinguni akaangalia kilio cha huyu mtu. Sasa instead ya muhukumu, akaona nitaahirisha hii hukumu. Amen. Hii hukumu taahirisha.
Huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu,
Kwa sababu amesarenda mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake.
sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake.
Kwa lugha nyingine, sitamchapa, lakini watoto wake nitawachapa. Haujasikia hiyo? Na Mungu asifiwe sana. Nilikuwa naambiwa na baba yangu, unajua mimi naomba wale baba zao wako hai, tafuta nafasi ukae na baba yako akupatie mastori mkikula na yeye kidogo. Na kama baba yako alienda kama baba yangu, unaruhusa kukuja kukaa na mimi. Tembea hata kwangu nyumbani useme tu, Bishop, nimekuja kukaa na wewe, unihadisie story kidogo ile unaona mbele yangu, maisha yangu ya baadaye. Baba yangu alikuwa ananiuliza, nikiongea Kiluhya, Si wote watasikia. Alikuwa ananiuliza, nikuulize, unajua kwa nini mwewe inashikanga vifaranga na ishikangi kuku mwenyewe? Namwambia hapana. Anasema kuku na mwewe walikuwa marafiki. Kuku na mwewe walikuwa marafiki. Sasa mwewe akaona ni vizuri wakati mwingine anyoe watoto kinyosi, tengeneza watoto wawe smart waende safari. Sasa akaenda akaomba ufunguo ya wembe ya mwewe. Alipoomba wembe ya mwewe, akakuja akanyoa mtoto wa kwanza, akanyoa mtoto wa pili, wembe ikaanguka kwa mchanga, ikapotea. Sasa mwewe alipokuja kuuliza, nipe wembe yangu, hakuna. Nipe wembe yangu, hakuna. Sema yani wewe umeamua tu kuchukua wembe yangu. Na wembe, wakati uliomba wembe, uliomba kwa sababu ya kutengeneza watoto wa. Kuanzia leo sasa mimi nitakuwa nachukua tu watoto wako mpaka ile siku utarudisha wembe yangu. Namuuliza, ai baba, unaongea hii ya aje? Sasa yeye ni ukweli na kuboraka ngali. Alafu sasa ile walinyoa kinyosi ndio ile kuku anakuanga na shingo. Hiyo ni kampuni ile walinyoa kinyosi. Na yule hawakuwa amenyolewa ndio hao wengine, na naamini hao wengine ndio wengi. Sasa uadui ukapatikana, akasema nitakuwa natafuta tu, nikipata watoto wako nachukua, nachukua mpaka ile siku utarudisha wembe. Sasa akaniambia, si unaonanga kuku hata uiwekee chakula pale ikule ishibe, lazima inatafutanga nini? Wembe. Mpaka hata watoto wanamsaidia kutafuta wembe. Mama, tutafute wembe. Tukipata wembe hatutakuwa tunapigwa, hatutakuwa tunachukuliwa. Amen. Amen. Sasa Ahabu akaambiwa, wewe umepona. Wewe umepona kwa sababu ya kulia kwako. Wewe umepona, lakini watoto wako hawana bahati, hawataepukana na hii upanga. Amen. Hapo ndio unasikia Ezekiel anasema wazazi walikula mizabibu mbichi. Ndio ile mizabibu tumesema shamba ya mizabibu. Wamekula mizabibu mbichi na watoto wametiwa ganzi la meno. Yule mtu anajua maembe mbichi na akashika akakamata akakula moja akamaliza. Wacha kale kadogo, ile imeweka iko karibu kuiva lakini haijaiva. Wachana na hii maembe dodo hii. Kuna ile maembe yenyewe original. Ukienda kwa kina Josephat huko utaipata. Mbichi. Ukikula umalize kukula na waleta hapa minji na nyama na ugali, hata kama unaipenda hautakula. Kitaka kiuma nyama unasikia meno hakuna, labda utakunywa tu hiyo supu. Amen. Na walete miwa. Ukiona miwa meno imekufa na itakaa kwa muda ndio irudi kama kawaida. Sasa sikia hapa maandiko yanasema namna gani? Baba walikula mizabibu mbichi. Sasa wenye wamekula ni nani? Hata watoto wako kweli. Lakini unapata watoto wametiwa ganzi la meno. Ameno kafwile. Meno kafwile. Kenya kana wakala meno kenaka. Ati inasemaje? Baba zetu walikula mizabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno. Imesema hivyo.
Ezekieli 18 mstari wake wa kwanza.
Inasemaje?
Neno la Bwana likanijia na tena kusema, Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli?
Aje?
Mkisema, Baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno.
Aje?
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli.
Amen. Ndio ni mithali, lakini ni mambo yale ambayo yako na yanafanyika. Baba wamekula mizabibu mbichi. Ukienda Maombolezo inasemaje? Baba zetu walitenda dhambi na hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Nisifundishe hivyo na nikuache. Utabakia ukikemea baba yako hata kama alikufa.
Ama hata kama ako hai utaenda mwambie, wewe baba, hii maneno nafanya ni kama itaniletea matatizo. Elewa hata wewe ni baba, wewe ni mama. Ile unafanya ndio ile italeta taabu baadaye. Na Mungu asifiwe sana. Ile unafanya ndio ile italeta taabu baadaye. Sasa unasikia hapo Ahabu anaambiwa kwa sababu umelia sana na kilio chako kimesikika. Kuna kupona, wewe unapona, lakini kuna tatizo linakuja. Na hili tatizo litakuja kwa watoto wako. Na ninakuhakikishia hilo tatizo lilikuja kwa watoto. Ahabu aliua mtu mmoja, lakini watoto wake waliuawa 70. Ahabu mke wake alisababisha mtu mmoja akakufa, lakini watoto wake 70. Na Mungu asifiwe sana. Na watoto wake kukufa 70 hawakupigwa na mawe, walitolewa vichwa. Hiyo hujajua. Hapo ndio mimi husema angalia kile unapanda. Na ndio kila mara mimi husema tunaweza imba ringing tone ya kutoa tithe, tunaweza imba ringing ya kutoa sadaka na kadhalika. Wewe unachukulia kuwa ni kawaida tu, lakini kuna kitu unapanda kile kitasababisha watoto wako wateseke. Kile kitasababisha watoto wako wawe taabuni. Ndio wewe utatubu, naye Mungu akiwa ameapa. Unajua hapo sasa mwenye alikuwa ametenda dhambi ni nani? Ahabu. Na mwenye alitubu ni nani? Mbona ishiishie hapo? Inamaanisha Mungu akiwa na hasira ndio hiyo ako nayo. Sawa na vile nani amekuwa anasema chema ni wetu. Ati wanaunganisha mwanaume kwa Mungu akawawacha tu waende tu, waende tu. Walipofika mwisho sasa ukaanza kuonyesha tumefaulu, pap wakapigwa. Wengine maji pap, hukuona hiyo. Maji ilibeba vitu kubeba, iliangusha manyumba kuangusha. Unajua hata mama yetu alikuwa anatuambia, nani amelamba sukari kwa mkebe? Si mimi, si mimi, si mimi, si mimi. Alafu anasema vanenywe Nyasaye wa chisuku chino ni Nyasaye wesinyasa, sali welongita. Ati walongi alikuwa anaficha mambo kwa malongi, na wakinyasa inatokeanga tu hadharani. Na Mungu asifiwe sana. Sababu na mazoeo, umeipa Bible umeficha kwa nguo, na unajua vile unaishikanga. Leo hii itakuwa mzito, itapita kwa hiyo sindiria, itaenda mpaka chini, itaanguka. Na inaanguka ile masaa unasema si mimi. Ama kuna tokea tuna kitu. Leo style ya kuimba ni tofauti. Tusimame sisi wote. Tusimame. Nataka turuke kama Masai, si ndio? Twende. Ruka kama Masai, ruka, ruka, ruka. Angalia wa keyboard nao wanaruka tena. Wewe ruka, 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 ruka. Kijana nitakugonga. Nataka turuke kama nani? Masai. Angalia wengine bado wanakaa. Amen. Hata kama una mtoto shika tu, ruka nako. Ruka, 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 ruka. Yeah, ruka twende. Sijasema uende nje. Nimesema ruka. Mikono juu, mikono juu, juu. Ruka, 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 ruka. Wapi vigelegele? Ruka, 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 ruka. Ruka twende, miguu itapona. Ruka, ruka, ruka. Piga vigelegele. Piga vigelegele. Piga vigelegele. 1 2 3, kamata. Hey, kuna watu wananienjoy wanafanya tu hivi. Kwani wewe wasijikasa uinue tu miguu hivi. Kuna watu wananienjoy wanatingika tu hivi. Na ako mahali amesimama. Sasa kuna uwezekano ndio wale wamechukua kitu ya mtu. Wakiruka itaanguka. Amen. Naomba ukae chini. Ambia mtu mambo bado. Sasa sikia. Ahabu amesarenda. Amelia. Mpaka Mungu ameangalia, amemuhurumia. Vile Mungu amemuhurumia, mbona Mungu asifute tu hiyo? Aseme imeisha. Inamaanisha Mungu wakati mwingine anataka ile mauchungu watu wengine walisikia, Ukiwatendea hata wewe usikie. Amen. Amen. Tumemaliza huo mstari wa 29. Imeisha. Hebu twende Wafalme wa Pili 10. Wafalme wa Pili 10 mstari wa kwanza na 7. Sitaisoma yote.
Kitabu chake cha Wafalme wa 10 mstari wake wa kwanza. Basi Ahabu alikuwa na wana 70.
Ahabu ndio huyo tunaongeleanga ama huyu ni Ahabu mwingine? Ni yeye tu. Alikuwa na watoto wangapi?
70 Katika Samaria.
70. Katika Samaria.
Yehu akaandika barua.
Yes.
Akazipeleka Samaria.
Akazipeleka Samaria.
Kwa wakuu wa Yezreeli. Yani wazee na hao walezi wa wana wa Ahabu kusema.
Huo ni mstari wa ngapi?
Wa kwanza.
Nilitaka tu hiyo tuelewe tu alikuwa na watoto wangapi. Mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri.
70. Amen.
Na mstari wa 7.
Mstari wake wa 7.
Unasemaje?
Ikawa barua lilipowasilia, waliwatoa hao wana wa mfalme.
Waliwatoa hawa wana wa mfalme mgani?
Ahabu.
Amen. Nataka tuwe pamoja. Wakawatoa hao wana wa mfalme wangapi? 70.
Wakawaua.
Wakawaua Watu 70.
watu 70. Wakatia vichwa vyao.
Wakatia vichwa vyao Katika makapu.
katika makapu. Wakampelekea huko Yezreeli.
Wakampelekea huko Yezreeli. Sasa afadhali ule walipigwa na mawe alikuwa mmoja. Lakini hawa walitolewa nini? Vichwa. Hapo nataka uelewe madhabahu vile hufuata mtu. Kuna uwezekano unateseka kwa sababu ya yule mtu aliyekutangulia. Kuna kitu alifanya, sasa ikikuja kwako inakuja double. Ugonjwa ikitoka kwa huyu mtoto inaenda kwa huyu. Ikitoka kwa huyu inaenda kwa huyu. Ikitoka kwa huyu inaenda kwa huyu. Na ndio unasikia unaweza ukasema nimeoleka mara 7 na ndoa huwa haisimami. Aliyetangulia kuna laana aliachilia. Tutasoma baadaye. Nimemaliza kusoma mimi, funga Bible. Kuna kiapo alikula. Akasema mimi kama ndoa ndio hii, mimi mambo ya kuoleka tawe. Mambo ya kuoa hapana. Amen. Amen. Alafu baada ya muda kidogo akaoleka. Hapo mambo ya ndoa. Unajua kuna watu mpaka wa leo unasikia mtu anasema mimi ningelikuwa na uwezo ninga advise kijana wangu asioe. Kama mambo ya ndoa ndio hii unapitia hii, ninge advise kijana wangu asioe. Mama anasema mimi hata watoto wangu sioni haja waoleke. Mpaka hata katoto kenyewe unasikia kanasema kama mambo ndio hii ya ndoa mama na baba wanapitianga, mimi sitawahi oleka. Hizo kesi nimekuwa nazo nyingi kwa ofisi. Kuna madhabahu wameanza kujenga. Na Mungu asifiwe sana. Kama watu wanaishi hivyo Nairobi, mimi Nairobi sitaishi. Nairobi sitaishi. Kuna madhabahu wameanza kujenga. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ndio itasababisha mtu akiwa kwa ndoa, ile madhabahu mama yake na shosho yake walitaja, basi inasababisha yeye anakuwa kwa hiyo ndoa anatoka. Akitoka amekiri hata oleka tena, hata oa tena, kesho tena unapata ndio hiyo. Naye kuna wengine wanalia kujiua. Enda angalia yule mtu alimsaliti nani? Yesu. Alipomsaliti Yesu alichukua kamba akafanya namna gani? Akajiua. Siku hizi kuna watu wanachocheanga watu. Akishaona kumaharibika anasema kai, watajua ni mimi nilitengeneza hiyo maneno. Anajiua. Ile roho iko bado inafuata mpaka wa leo. Lakini tumeapa hii mwezi wa 6, waliofungua roho zao madhabahu ianguke, kila aina ya madhabahu na ianguke.
Amen.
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 Sasa usichukulie kuwa ni kawaida kale ka ringtone uko nako. Hata inzi ikianguka kwa chai tu nasikia mtu anasema nitajiua.
School fees imekosana, unasikia mtu anasema nitajiua. Madhabahu. Na wakati umesema nataka hii madhabahu ianguke, ndio inaweza kukuja na nguvu kabisa. Amen. Kumbe sasa wewe unaweza ukapona. Sasa afadhali yule mama anasemanga ile kiatu nimevaa watoto wangu wasivae. Sasa unaona yeye anaona afadhali aivae lakini watoto wake. Sasa afadhali hata Naboth angelikufa kuliko watoto wake kukufa 70. Amen. Ama ile wakati aliambiwa, unajua alikuwa bado na nafasi. Maana aliambiwa kwako inatoka, kwako inatoka, lakini kwa watoto wako haitatoka. Angerudi avae manguo ya magunia aseme, oh Jehova, ni mimi nilikosa, isisababisha hata watoto wangu wateseke. Hata kama ni shamba ndio hili narudisha, naomba nisamehewe. Mungu ni mwaminifu, angesema basi nimeifutilia mbali. Na Mungu asifiwe sana. Angelikuwa mtu mwerefu kama nani? Kaini. Kaini aliwekwa alama pap, utakuwa mtoro na utauawa wewe. Sasa Kaini akitembea, alikuwa anatembea anasema, wewe una bahati nimeamka leo vizuri, wewe nitakugonga, wewe si. Kaini akaangalia akasema, hata kama nimesamehewa, mahali penye nimewekwa ni papa. Ile hatua alichukua, alirudi kwa Mungu akasema, Kai Mungu, kweli mimi nilikosa, mimi nilikosa, nikaua ndugu yangu, lakini Mungu, ile alama umeweka kwangu ni hatari, ile rubber stamp umeweka kwangu ni hatari. Amen. Ya Kaini alipokuwa amewekwa alama ni madhabahu. Inamaanisha huyu mtu atauawa. Kaini alirudi kwa Mungu akaambia Mungu, Kai, hii imekuwa mzito. Ilibidi Mungu mwenyewe ajitokeze aseme, na mtu yoyote yule ambaye atamuona Kaini asimguse. Lakini unajua ile madhabahu haikuwa imeondoka. Ukisoma kisasi cha Kaini unakuja mpaka kisasi cha 7, kuna jamaa alipatikana tena akaua mtu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine ukisikia umekosea, ukiwa umetubu, umeambia Mungu nisamee, nimekosa, na unasikia mpaka sauti inakwambia umesamehewa, usisahau kusema na Mungu isitokee kwa watoto wangu, naomba iishie kwangu, ni mimi nimekosa, si watoto wangu. Amen. Na ndio utaenda ukianza kufuata historia, shosho wa shosho yako alizaa mtoto mmoja ndiye akaoleka. Alizaa mtoto mmoja ndiye akaoleka. Shosho ya mama yako alizaa tena mtoto mmoja ndiye akaoleka. Mama yako hivyo hivyo alizaa mtoto mmoja ndiye akaoleka. Wewe hivyo hivyo ulizaa mtoto mmoja ndiye ukaoleka. Si mapenzi ya Mungu, kuna madhabahu. Una haki ya kuomba ya kusema, Jehova, ile kiatu imetuandama, imeniandama huku na huku, naomba isiandame watoto wangu. Wewe hujawahi ona kamsichana kanatembea kanazunguka huku kanafulisa kila kona, mpaka watu wanasema haka kamsichana katapata mimba. Wanasema afadhali wa fulani atembeangi, lakini kale kanatembea kanafulisa hutakaona na mimba, na si ati akatoangi. Na yule wa fulani akikanyaga tu nje hivi pap, mimba, naanza kulia, sababu kuna madhabahu inamfuata huyu mtu. Ile utapata hata mtu anasema mimi huyu mtoto wangu ndio nilikuwa najaribu kwenda town tu, ndio vile nilipata huyu mtoto wangu, mpaka anashindwa wali ni ukweli ama ni uongo. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mtu anaiba kila siku, anaibanga hajawahi shikwa. Wewe ukijaribu tu hivi pap, ulikamatwa. Sababu maandikiwa utakamatwa na utafungwa. Ukisoma maandiko yanasema kuna wale wameandikiwa kufa kwa njaa, Na kuna wale wameandikiwa kufa kwa upanga, na kuna wale wameandikiwa kutekwa nyara, na kuna wale wameandikiwa umbwa itawakula, na kuna wale wameandikiwa ndege itawakula, na kuna wale wameandikiwa watakufa kwa accident. Omba, ambia Mungu, hiyo isinipate na isipate watoto wangu, isinipate na isipate watoto wangu. Amen. Wakati unaomba tu isikupate wewe, haujasuluhisha. Na hapo ndio mimi husema ukitoa sadaka toa na ya watoto wako. Ukiambia Mungu damu niliyozaliwa ndani isinifate na isiandame tena watoto wako. Na ndio unaweza pata kwenyu vile ulizaliwa, mlizaliwa vizuri, hakuna kitu yoyote imefanyika. Mmeishi vizuri, hata wewe umezaliwa vizuri, umekaa vizuri. Unazaa kama mtoto kanaanza vituko. Kumbe kuna babu alikuwa na hiyo vituko, na mtu alisema mtoto wa huyu babu hatateseka, mtoto wa mtoto wake hatateseka, lakini kitukuu kitafanya miujiza. Mambo yanaanza kufanyika ya ajabu. Haleluya. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Ambia mtu katana orera ulire. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Amen. Sasa unaweza ukakaa ukaangalia baba yako hakutenda dhambi. Hapo ndio mimi husema kulikuwa na fimbo hapa, iko wapi? Mimi nimetembea, nimepiga watu, nimepiga watu, nimewanyang'anya pesa, nimepiga watu, nimewanyang'anya pesa. Nikienda kwa nyumba nitaambia bibi yangu na watoto, hii nyama tumekula, nimepiga watu, nimewanyang'anya pesa. Simama na shangilia, tunasema kai, Mungu alinibariki na mzee wa bidii. Atukulai. Amen. Hapo ndio mimi husema wakati mwingine, mama wewe. Kama umekaa na mama karibu, mwambie mama wewe. Tafuta sana yule unakaa na yeye anafanya wapi ka? Na Mungu asifiwe sana. Na si kwa wamama tu. Mke wangu ni mzuri. Anafanya kazi wapi tao? Kai, kama si mke wangu hii Nairobi, sijui maisha ingelikuwaje. Amen. Kama maisha si mama, maisha yangu sijui ingelikuwa aje. Ni makosa kuingia kwa bibeti ya wamama. Si ukweli? Lakini ya bibi yako ingia ndani. Mama yako iko wapi? Hey, mbebe siku moja. Mbebe? Kwenda hata mpaka kwa nyumba waseme amekaliwa anabeba kibeti ya nani? Ya mama. Na ukifika kwa nyumba muulize mama ulileta nini ya kukula? Utapata maiki sio ya hii kikapu lakini iko ndani. Anachukua vitu ya chachi analeta kwako. Amen. Na kama ungebeba ungejua beba, watu waseme ni mjinga anabeba kikapu ya nani? Amekaliwa na chapati, sawa? Amekaliwa na chapati, lakini wewe mwenyewe unajua mnaenda wapi. Amen. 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 Sasa ukishabeba utapata tunguo tungine ndani hajawahi vaa mkiwa kwa nyumba. Abaangi hata wakati wa kulala, abaangi hata weekendi, abaangi mkiwa kwa jikoni, na sio uniform ya hoteli. Leo hii ni mpya ama ni mzee? Sasa usikue kimbelembele. Usikue kimbere, kaa ni kama hujaona. Kaa ni kama hujaona. Basi weka kikapu mahali mnaekanga. Amen. Weka kikapu mahali mnaekanga. Unaweza kumlaumu kumbe ni ya chele ndiye amempatia, na kesho atarudisha kwa nani? Kaa kama wiki moja tena, tena shika hiyo kikapu, mbebe tu. Mbebe tu. Tena ukifika kwa nafasi angalia tu ndani. Amen. Ukipata ameuawa.
Na ameuawa bila sababu, shamba yake imeenda. Yaani mtu anaua mwingine achukue shamba. Na ndio mwenye kumdanganya ni nani? Mwenye kufanya Naboth auawe ni mke wa Ahabu. Na Mungu asifiwe sana. Na hata Kenya hii nyinyi mmesikia wanawake wameua wanaume, wanaume wameua wanawake. Yaani mtu ana bibi yake lakini anatembea tu anasema mimi ni kama nilioa kwa bahati mbaya, mimi nataka kuoa. Na ndio nioe, sitaki kisirani ya huyu mama. Anatengeneza mpango, mama anauawa. Ama mama anaangalia anasema nataka nitembee vizuri pole pole, na nikiwa na huyu mzee anaweza kunizuia kutembea, wacha nitoe kichwa. Hizo kesi zinakuanga hivyo, kichwa inatolewa. Na ukianza ufuate utapata kuna madhabahu. Wanaobarikiwa waseme amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Amen. Amen. Sasa Ahabu hakujua, mfalme huyo hakujua bibi yake amemchanganya. Bibi yake amefanya namna gani? Amemchanganya. Chunga mke wako asikuchanganye. Chunga mume wako asikuchanganye. Na kile kitasababisha uchunge na ufaulu, Yesu aliye mbinguni. Maana kama madhabahu inafuata, kama madhabahu inafuata. Ukweli ni hivyo. Kwani tungekuwa mbali sana. Oh, na mama umetoa wapi hiyo siri? Hey! Nilikuwa na mtu mmoja aliniambia, sikia vile wakati mwingine shetani huingia kwa watu. Mtu mmoja Mluya wa huko Bungoma tu. Kwa Bungoma kuna maneno. Akakaa na bibi yake akasema, sasa unajua maisha yamekuwa magumu sana. Na huyu mzungu ako na pesa. Si wewe uchezee tu huyu mzungu akitoa pesa tufanyie maendeleo. Haya. Sasa wakaenda mpaka introduction, akasema huyu ni sister yangu na ni bibi yake. Mzungu akasema okay, oh, yes, oh, I love him, I love him, I love him. Akampenda. Sasa wakawa wanaenda hata kwa hoteli, anawawachia nafasi pale wakae, wamemtupia chakula pale, anakula, anakula, anakula. Sasa kumbe ile kukaa pamoja, mama mzungu alimuoverpower. Hapo uelewe ni mambo mawili. Mzungu alimuoverpower. Mama akaanza kwenda peke yake kwa mzungu, aende na nani? Na mzee. Mama akapata mimba. Pesa ikakuja ndio. Mzungu akapanda ndege akarudi huko. Mama amepata mimba, mzee anajua mimba ni yake kwa sababu ile maagano waliweka na kaakaa tu na mzungu, lakini hakuna step ile watasonga. Mama akazaa mtoto mzungu. Anaitwa Simiyu. True story. True story. Machungu kuongeza kwa machungu ingine, mama akakufa. Mama kukufa akawachia mzee Simiyu. Tulikuwa mahali kwa hoteli. Tulikuwa mahali kwa hoteli tukiwa tumeenda kufungua hiyo hoteli. 210 or 211. Nikiwa na mzee William na wengine, ndio tukaona mzungu. Tulipoona mzungu ni hivyo. Sasa yule alienda Amerika, huyu alikufa. Mwenye amebakia anaanga, akiamka asubuhi anaona yani alama aliwekewa. Tunasikia apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Sasa atamtupa na mwenye angelaumiwa mwenye angelaumiwa hayuko. Mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Sasa wakati mwingine ukigundua nimekosa mimi, nimekosa sana, ukiomba usiombe tu na umalize. Ambia Mungu, na hii makosa yangu isije ikakamata watoto wangu, isije ikafata kisao cha tumbo yangu. Lakini wakati unasema nisamehe tu, wewe unasamehewa, lakini Mungu akiwa mbinguni ameandika.
Amesema na watoto wake hawana bahati. Sasa matatizo iko hapo. Lakini hii mwezi wa 6 inaanguka na kila aina ya madhabahu. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Yaani sasa watoto wa mtu mmoja, watoto wangapi? 70. Wakaisha wote. Na wanaisha kwa sababu ya huyu mtu ameiba, ameua mtu mmoja kwa sababu ya shamba. Naomba usimame kwa miguu zako. Sema siku ya leo, naomba Yesu anipokee. Aniondolee kila aina ya matatizo. Aniondolee kila aina ya mahangaiko. Dhambi na makosa yangu isije ikaandama watoto wangu. Dhambi ya walionitangulia isiniandame. Siku ya leo, Yesu, naomba unitakase. Naomba unitakase. Naomba unitakase. Usiniache katika damu ya watu waliokufa bila kufanikiwa. Walikufa wakiwa kwa maugonjwa, walikufa wakiwa kwa mahangaiko. Nimekuja mbele zako, usiniache nikateseka kupita kiasi. Unifungue na uniweke huru, na unipe amani, na unipe kibali, na unipe kibali, na unipe kibali, na unipe kibali. Asante kwa kunisikiza. Asante kwa kujibu maombi yangu. Na kila mmoja aseme amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Chochote kilichotoka kwa mikono yako, chochote kilichotoka kwa mikono yako, wakaingiza madhabahu ya maugonjwa, wakaingiza madhabahu ya kujiua. Oh, masaa imefika. Mungu aliyemsikia Ahabu, kilio chako kimesikika, kilio chako kimesikika. Naachilia nguvu kwa hizo mikono zako, naachilia kibali kwa hizo mikono zako. Kama kuna nguvu za giza zinaenda kuvunjika sasa hivi, inua tu mikono zako, usiogope, maana Roho Mungu ameanza kutembea. Roho Mungu ameanza kutembea. Roho Mungu anaanza kutembea, na kila aina ya madhabahu yote itavunjika. Kwa hizo mikono zako kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu inatembea, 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 jiandae, inatembea, jiandae. Na kila aina ya madhabahu iliyojengwa kwa maisha yako inavunjika sasa hivi, inavunjika sasa hivi, inavunjika sasa hivi. Hapo tu umesimama, kuna kitu, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kimefanyika. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Haya, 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 iko mateka, iko mateka, iko mateka, iko mateka, iko mateka, inavunjika, inavunjika, inavunjika yote, inavunjika yote, inavunjika yote, inavunjika yote. By power. Yes. Kuna nguvu zinatembea. Kila aina ya madhabahu, kila aina ya mbegu iliyopandwa ambaye Jehova hakupanda. Oh Lord, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, inaanguka yote, inaanguka yote, inaanguka yote. Natuma moto, tuma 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 moto. Chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, Kisirani, chapa yote imekamatwa yote, chapa yote, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu inavunjika, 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 inavunjika. Roho ya divorce, roho ya kujiua, roho ya divorce, roho ya kujiua iko mateka, iko mateka yote, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, chapa yote, chapa yote, hiyo roho ya kujiua, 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 sambaratisha yote, sambaratisha yote, sambaratisha yote.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hizo mikono zako naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka. Nakamata nguvu za giza, nakamata nguvu zote za giza, nakamata nguvu zote za mizimu, laana zote, laana zote, kila aina ya nguvu za shetani, kila aina ya nguvu ya madhabahu, naangusha yote, kila aina ya mikosi, naangusha yote, kila aina ya madhabahu, roho ya kujiua, naangusha yote, naangusha yote, kila aina ya kisirani, naangusha yote, roho ya kujiua, roho ya kujiua, naangusha yote, naangusha yote, naangusha yote, naangusha yote, madhabahu, madhabahu yote, madhabahu yote, madhabahu yote, naangusha yote, naangusha yote, naangusha yote, naangusha yote, naangusha yote, na chapa yote, na chapa yote, na chapa yote, by power, kila aina ya madhabahu yote tunaing'oa, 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 tunaing'oa. Oh yes, yoyo inavunjika, inavunjika, inavunjika. Chapa yote, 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 chapa, chapa, chapa hiyo miguu, chapa hiyo miguu, chapa hiyo miguu, chapa, yeah, chapa, chapa yote, chapa, chapa, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Nimekukamata
Kwa jina la Yesu.
Nimekukamata, Uko mateka.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Oh yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Yes.
Vunja mguu moja, Vunja, vunja hiyo mguu, Vunja, vunja hiyo mguu, vunja hiyo ingine, chapa, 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 achilia moto, achilia moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, fire, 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 uko nyuma fire, uko nyuma fire, oh yes.
Kwa jina. Yes. Kwa jina.
Fire.
Kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu,
Yes.
Kamatwa.
kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu inayozungumza kinyume na maisha yako, kinyume na maisha yako, kila aina ya madhabahu iliyojengwa kinyume na maisha yako, naikamata yote,
Yo. Yes. Wamekamatwa. Yes.
Kwa jina la
chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu ambayo ilijengwa kinyume na maisha yako, kinyume na maisha yako, siku ya leo, siku ya leo inavunjika, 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 inavunjika. Oh Baba,
Yes.
madhabahu yote, Madhabahu yote, silaha zote za shetani, roho ya kujiua, roho ya divorce, roho ya kujiua iko mateka.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Kwa jina la Yesu.
Nimekamata yote, nimekamata yote, nimekamata yote, nimekamata yote.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natangaza msako,
Yes.
Yes.
natangaza msako,
Kwa jina la Yesu.
Yes.
natangaza msako, natangaza msako.
Yeah. Yes.
Waliofungwa wote wanafunguliwa, waliofungwa wote wanafunguliwa.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Roho ya maugonjwa, roho ya umasikini, roho ya maugonjwa, roho ya umasikini, tunaing'oa yote, kila aina ya kisirani, kila aina ya mikosi, mahangaiko yote, roho ya kujiua, roho ya wachawi, roho ya waganga, tunaing'oa, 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 tunaing'oa.
Yeah. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Yes.
Songesha hapa mbele yote, achilia moto. Oh yes.
Haya. Jina la Yesu.
Siku ya leo tumewakamata.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kujiua, roho ya divorce, roho ya maugonjwa ya kichwa, roho ya maugonjwa ya macho, iko mateka yote, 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 iko mateka yote.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Achilia moto, achilia moto, kula hiyo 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 moto, moto, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo.
Fire. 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 Fire.
Akisha moto, akisha moto, akisha moto, akisha moto, akisha moto, moto ndio huo.
Fire. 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 Fire.
Choma, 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 choma.
Fire. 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 Fire.
Kwa jina la Yesu.
Kufia hapo.
Kwa jina la Yesu.
Piga nduru mkwende, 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 piga nduru kubwa, piga nduru kubwa.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Kila aina ya madhabahu.
Nakamata.
Wangapi? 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 Piga nduru kwende. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru kubwa. Chukua mizigo yote. Chukua mizigo yote. Chukua. Yes. Nimekukamata wewe.
Jina.
Umeleta kila aina ya maugonjwa. Madhabahu ya kina shosho yote. Majina walioitwa yote.
Yes.
Inaleta maugonjwa.
Yes.
Inaleta mahangaiko.
Yes.
Ninaing'oa katika
Kwa
jina la Yesu Kristo.
Simama. Wacha kuchanganyikiwa. Umefunguliwa. Wewe piga nduru. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Piga. Ume? Wewe ni kazi gani?
Hawezi oleka.
Eh? Hawezi oleka. Eh? Wewe ni nani unasema hawezi oleka?
Mimi ni anti yake. Mimi ni anti yake.
Andi yake. Umekufa ama uko hai?
Mimi nilizikwa.
Eh?
Nimezikwa.
Umezikwa.
Nimezikwa.
Wapi? So hautaki huyu aoleke?
Nimezikwa kwetu.
Kwenyu.
Nimezikwa kwetu.
Unataka huyu azikwe kwao?
Hata sizae.
Hautaweza. Eh?
Hata sizae.
Hata sizae. Twende pole pole. Kimbelembele ya nini? Twende pole pole. Sikia. Uko na nani? Uko na nani? Eh? Uko na nani? Uko na nani? Ngoja. Uko na nani? Fungua vifungo yote, eh? Shosho yake. Shosho pia kamekufa. Eh? Chukueni mizigo yenu yote. Kusanya yote. Kusanya yote. Piga nduru mkwende.
Kwa jina Yes.
Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. 1 2 3 tunang'oa katika Wewe ni mkubwa gani?
Jina la Yesu Kristo.
Eh? Wewe ni mkubwa gani? Mko wangapi? Umesarenda, hutaki kuongea. Piga nduru kwende. Piga nduru kubwa ukwende. Piga nduru kwende. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa.
Kwa jina la Yesu.
1 2 3 tunang'oa katika.
Jina la Yesu Kristo.
Simama. Sema asante Yesu kuniponya.
Asante Yesu kuniponya.
Patie Yesu sadaka makofi mazuri. Tukuache. Amefunika uso hata haoni.
Niacheni, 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 mnanishikia nini?
Wewe ni nani?
Niacheni, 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 niacheni.
Sasa wewe ni nani unasema? Tumekuacha, simama uende basi. Simama uende, tumekuacha. Kwani hauoni? Funga huko mahali anakwenda. Chunga asikonge kichwa hapo. Shosho. Shosho ni wewe. Haya kuja sasa, tumekuacha umeshindwa kwenda.
Ni nini mnanitakia?
Piga mtu.
Ni nini mnanitakia?
Piga mtu.
Sema niache.
Piga mtu.
Niacheni. Niacheni, nitaka kwenda. Niacheni, niacheni. Niacheni, niacheni, niacheni.
Haya.
Niache.
Simamisha tu hiyo.
Niache, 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 niache.
Sasa
Niache, niache, niache. Niache.
mazoezi, hamutaenda gym.
Niache, niache.
Pastor, simsaidie.
Niacheni. Ni nini? Niacheni.
Kulikuwa na mwingine pale nyuma.
Niacheni.
Sasa wacha huyu kwanza, leta huyo wa nyuma.
Niacheni. Niacheni. Niacheni.
Huyu amekuwa hapa mbele ama? Kama hutalala na sasa unafanya nini? We, haulali? Amka uende. Hapo kwako nimefika. Mkubwa gani? Utaongea ama uongei? Ni nani? Wewe ni nani? Uko mateka. Chukua mizigo yako yote. Ile roho ya kujiua, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya kujiua.
Yes.
Piga nduru kwenda.
Jina la Yesu.
Piga nduru. Piga nduru kwenda. Nduru kubwa. Nduru kubwa. Pepo kiburi. Aha, wachia hapo hivyo. Unakwenda ama ukwendi? Unakwenda ama ukwendi? Unakwenda ama ukwendi? Kula hiyo moto. Kula hiyo moto. Kula hiyo moto.
Fire.
Nakamata nguvu za giza,
Kwa jina.
Kwa jina la Yesu.
mapepo bubu, mapepo ya kiburi,
Yes.
Yeah.
mapepo ya kujiua, mapepo ya kiburi, mapepo ya kujiua. Nateka nyara, ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa katika.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Umefunguliwa, simama. Fungua yeye. Mungu muongezee nguvu katika jina la Yesu, mtie nguvu. Umefungua hiyo miguu. Sema asante Yesu kuniponya. Yes. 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 Imeenda. Imeenda.
Jina.
Imeenda.
Yes.
Imeenda.
Yes.
Imeenda.
Yes.
Mtakatifu watakatifu, mrejeshe ufahamu katika jina la Yesu.
Yes.
Umupe amani, afya na uzima.
Ndio Bwana.
Laana muondolee, maugonjwa uondolee, na wote tuseme amen.
Ndoa. Amen.
Umefunguliwa. Sema amen. Sema amen. Tulia. Peleka hapo chini. Unajua amekuwa kwa dunia ingine. Akikuja mpaka anza kuangalia. Toa koti kwa nini? Joto imekuwa nyingi.
Sijui.
Eh?
Sijui chenye kimefanya.
Eh?
Chenye kimefanyika.
Hujui kenye kimefanyika. Umejikuta tu umetoa koti. Mbona unatupiga piga mateke na kutuambia wewe wewe wewe, kwani tumekosana na wewe? Ha? Ha?
Siwezi nikajua cause nilikuwa nimekaa pale. Sema tusimame, nilikuwa nimesimama
Na ukiwa umekaa unasikianga tu roho inakuambia wewe hautawahi fanikiwa.
kabisa.
Unasikia tu sauti zinakuambia wewe hautawahi fanikiwa. Hautafaulu kwa maisha yako. Uko tu peke yako lakini unasikia hizo sauti.
Ndio
Na unasikia hizo sauti wakati mwingine zinakuambia tu si afadhali ukufe. Si afadhali ukufe. Si afadhali ukufe. Ukweli uongo?
kweli.
Ndio ile imekusumbua. Na ndio ile imefanya umeambia watu wewe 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 wewe. Kuna miba tu mbele yako kubwa hivi. Ile inatakana uzame kwa maombi. Ile inatakana tu uzame kwa maombi, ulilie Mungu. Hii maneno nimefundisha kina Abu ya kina nani katika jamii yenu haiwezi kosekana. Wewe una bidii sana, lakini wakikuuliza ile miaka umekaa Nairobi ni nini umefanya? Ha?
Hakuna.
Inaendanga wapi? Umekaa tu uko peke yako unasikia mtu amekuita fulani. Hata kandege unaweza sikia ni kama kandege kamekuita.
Kweli.
Na kama nasema uongo sema ni uongo, usiseme tu ni ukweli.
Ni ukweli.
Unaona venye umekaa hivyo? Unasikia tu ni kama mtu amekuja nyuma anataka kukushika kwa kichwa kusurprise. Na ukiangalia nyuma hakuna mtu, kwa peke yako. Masaa hiyo umeshuka nywele lakini unasikia nywele imesimama.
Hata kuamkia leo sijalala. Nimeumwa na kichwa. Ilikuwa niende hospitali lakini nikasema siwezi nikaenda hospitali, wacha niende kanisani.
Sasa sasa bado inauma.
Hapana.
Na pia punguza mawazo. Mawazo iko kwako hivi. Unawaza, unawasua, unawaza, unawaza, unajenga, unabomoa, unajenga, unabomoa. Mtakatifu wa takatifu msaidie na umweke huru. Mpe amani, afya na uzima kwa maisha yake.
Sure.
Aone mkono wako na awe na ushuhuda.
Yes.
Ili tukuinue tukuabudu.
Ndio Bwana.
Katika kwa maisha yake mapenzi yako yatimie.
Yes.
Ombi langu ni kwamba mapenzi yako Jehova yakatimie.
Sure.
Pasipo na njia ukaweke njia.
Yes.
Na wote tuseme amen.
Amen.
Sitaongea.
Utaongea. Na unaongea na unasema na utaongea.
Sitaki.
Hiyo si kuongea. Hiyo ni nini? Cheka basi kama hutaki kuongea. Cheka kama hutaki kuongea.
Unanijua kweli?
Sikujui.
Enda uniulizie huko mimi ni nani?
Niende nikuulizie wapi? Nikuulizie wapi?
Hey,
Na wewe unanijua?
Wewe mimi hata sikujui.
Unijui? Si unaona hatujuani?
Hatujuani kabisa.
Sasa siuangalie kama tujuani.
Hata sitaki.
Angalia ndio tujuane.
Ah, sitaki.
Wewe muoga.
Ah, sitaki.
Wewe muoga.
Ah, sitaki.
Wewe mjinga.
Ah, hakuna.
Wewe ni mjinga.
Hakuna, hakuna.
Mbona umelala chini?
Si nimelala tu juu umekuja na moto.
Na sio moto inakushinda.
Hiyo ni kidogo.
Hiyo ni kidogo. Tuongeze ingine.
Hata ukiongeza hakuna.
Hakuna.
Hakuna, hiyo ni kidogo.
Hakuna.
Hiyo ni kionjo.
Hiyo ni kidogo.
Kabisa.
Umekufa ama uko?
Mimi.
Wewe.
Mimi.
Yes.
Mimi.
Wewe. Mbona unacheka? Umefurahi sasa? Umefurahi? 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 Hebu onja hiyo. Umeisikia?
Ni nini unanipea mzee?
Au umesikia ni nini? Kumbe umejua mimi ni mzee.
Mzee.
Nilikuwa nafikiria mimi ni kijana, kumbe mimi ni mzee.
Hebu niacheni niende. Mnasumbuka bure, huyu hawezi.
Mnasumbuka bure. Mnataka kumtoa kwa ndoa?
Huyu hawezi. Hata venye alikuwa nyumbani tulimwangaisha sana.
Mlimhangaisha?
Hadi tukafika point akaambia bwanake wachane.
Hebu sikia hiyo. Hebu sikia hiyo.
Niachane, ni nini?
Sikia, sikia tu. Onja hiyo.
Niachane. Hawezi. Hawezi.
Sikia vile nachoma.
Hawezi.
Hiyo tu umeguswa. Hiyo ichome. Choma!
Kwa jina la Yesu.
Choma!
Fire.
Choma!
Fire.
Choma!
Fire.
Choma!
Fire.
Choma!
Fire.
Sikia. Sikia. Musa amekupea nini?
Msana kupea nini hiyo?
Nini
Sikuachi. Msana kupea nini hiyo? Sasa hapo tumekukamata. Utaongea ama utaongea? Uma mdomo kabisa. Umeuma kabisa. Hautaongea? Uwezi? Na unafanya nini hiyo? Baba, katika jina la mwanao, una uwezo na una mamlaka.
Ndio.
Una uwezo na una mamlaka.
Yes.
Tumekamata nguvu zote za giza.
Kwa jina la Yesu.
Tumekamata laana zote.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu yote. Roho ya divorce, roho ya divorce, roho ya kujiua iko mateka.
Yeah. Kwa jina la Yesu.
Kula hiyo moto. Kwa miguu weka moto.
Yes.
Hapa kwa kichwa weka moto. Kwa mikono weka moto. Weka moto. Moto wa Yesu. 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 Sasa nduru mnapiga ya nini? Mnapiga nduru ya nini?
Mmenishinda.
Tumekushinda. Aya, sasa sema wewe ni nani?
Mimi.
Wewe.
Mimi ni nyanya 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 yake.
Wewe ni
Nyanya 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 mamake.
nyanya ya nyanya ya nyanya ya mama yake. Unatakaje?
Kwa nini afanikiwe na sisi tukufanikiwa?
Mkufanikiwa aje?
Ai, huyu msichana ni ako na maono kubwa sana na nyumba yake.
Ndio sababu nataka kumharibu.
Kwa nini? Wacha siache tu.
Sasa tuendelee kuachilia moto.
Mimi sitaka kuambia kwanza story.
Aya, nipatie story.
Wewe huyu msichana ako na mafanikio kubwa sana.
Ehe.
Kwanza yako na bwanake. Wameendelea, wako na vitu.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja. Utaongea ukiwa umesimama ama ukiwa umelala?
Venye niko tu hivi niko sawa.
Aya, weka surrender kwa ishara ya mikono. Surrender hata hiyo miguu.
Si nimewacha.
Surrender. Umesurrender. Aya, leta story.
Sasa mimi nasema wewe uko na bwanake.
Ehe.
Wako na mafanikio kubwa sana.
Sana. Ehe.
Sasa hadi sisi tukiangalia huku kwa jamii yetu, kama tu saizi wanaangalia venye wanaweza angalia maisha ya watoto wao na kununua vitu. Na sisi huku tulikuwa tunateseka. Kwa nini tumachanga anga hakuna vitu?
Na ngoja, si nyinyi mkiteseka ilikuwa ni wakati wenyu wa kuteseka. Ukianza vita tutaitisha moto ingine.
Hapana, mimi sitaki hata vita.
Tulia tu, surrender.
Sasa mimi nasema
Sasa mnataka nini alafu muende?
Yesu nataka atoke kwa ndoa.
Atoke kwa ndoa.
Hivyo.
Na mimi sitaki atoke kwa ndoa.
Kwa nini? Na yeye huyu msichana ako na mafanikio kubwa.
Nyanya wa nyanya yake, wewe ulioleka?
Aya, mimi niliolewa nikatoka.
Ulioleka ukatoka. Na mama ya huyu msichana?
Hata yeye aliolewa kwa baba na wengi, hadi wengine alikuwa na maboyfriend wakaachana. Sasa hizi ndo nimeona amekaa kwa ndoa.
Kama wangapi?
Ai, wa kwanza ni babake.
Ehe.
Wa pili akaolewa na mwingine kwa Kapsabet.
Ehe.
Akakuja akakuwa na maboyfriend.
Ehe.
At least saizi hata naona amekaa kwa ndoa.
Saa yako kwa ndoa.
Saizi hata sasa ndo amekaa kwa ndoa mpaka hadi naona mamake ako na mafanikio. Sasa kwa nini pia mtoto wake ako na mafanikio?
Kwa hivyo hamtaki jamii iendelee.
Hapana.
Sasa ngoja, umemaliza story ama bado?
Sijamaliza.
Endelea, twende.
Unaona tu msichana saizi.
Sasa leta majina ya nyanya wa nyanya wa nyanya nyanya.
Majina ya nani? Sasa hiyo ni siri.
Ni siri. Si utafanya tuitise moto tena. Utasema tu.
Wa.
Na sasa wewe ni nyanya wa nyanya wa nyanya, ulijuaje Kiswahili?
We.
Ndio hiyo sasa. Kiswahili ulijuaje?
We. Mshibari ni bandu bamanya Kiswahili toto.
Mpaka kula ukamu wamanya Kiswahili, wamanya uri ino Kiswahili.
Kata kunya kwa soma kwane.
Mwasoma? Wasoma nutu hena.
Ndatuka mu class 5.
Class 5. Yakhare.
Yakhare.
Mwaka shina?
Inze. Katangorua.
Wamanya khurabatira lusungu.
Ikwane nda ta.
Na wasoma sasa wakorolino lusungu.
Kata manya lusungu kata
Sasa hatuna nafasi na nyinyi.
Hakuna ushirika kati ya mtu aliyekufa na aliye hai.
Yes.
Pepo unasikia? Pepo unasikia? Onja hiyo ndio usikie. Shosho, nyanya wa nyanya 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 nyanya. Unasikia hiyo? Hapo sasa umefunga mdomo. Tutaifungua. Funga kabisa, ukishamaliza kufunga alafu si tufungue. Tuambie kama umemaliza kufunga. Umemaliza kufunga? Umemaliza kuishona? Shona hata na shindano. Shona hata na shindano. Umemaliza? Mtu alete moto.
Fire.
Mtu alete moto.
Fire.
Mtu alete moto.
Fire.
Ongeza moto.
Fire.
Ongeza moto.
Fire.
Ongeza moto.
Fire.
Choma.
Fire.
Choma.
Fire.
Choma.
Fire.
Choma.
Fire.
Choma.
Fire.
Choma.
Fire.
Ulikuwa umefunga mdomo. Piga nduru kwenda. Piga nduru, shikaneni mikono, shikaneni mikono.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo ngoa! Mapepo ngoa! Laana ngoa! Katika!
Jina la Yesu.
Katika!
Jina la Yesu.
Katika!
Jina la Yesu.
1 2 3 tunang'oa katika
Jina la Yesu Kristo.
Simama msichana. Sema asante Yesu kuniponya. Mtakatifu wa takatifu, muumba mbingu na nchi, nanena habari njema kwa msichana huyu. Abarikiwa ingiapo, abarikiwa tokapo. Naomba ushindi wa ajabu kwa ndoa yake.
Ndio Bwana.
Roho ya divorce funga.
Funga.
Roho ya kujiua funga.
Funga.
Roho ya divorce funga.
Funga kwa jina.
Timiza maono ya wewe ni Mungu.
Ndio Bwana.
Pasipo na njia ukaweke njia.
Ndio Jehova.
Nuru yako ajabu iwaangazie.
Ndio Baba.
Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Nisalamie. Ulikuja lini?
Wednesday.
Eh?
Wednesday.
Wednesday. Umebeba nini kutoka nyumbani ukaniletea?
Hakuna.
Eh. Oh, lakini umekaa huko. Umekaa sana. Asante. Umefunguliwa. Hakikisha unione Tuesday. Ulile. Sawa. Shika jirani. Wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine kama wewe. Kwa upendo wako na ushirika wako Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa sababu ya ibada ya leo. Wapendwa hao wote mikononi mwako wameshikana mikono, ishara ni kwamba imani yao iko kwa pamoja. Ombi langu ni ukakutana na hitaji la kila mmoja. Waliofungwa wote wamekwisha kuwafunguliwa. Asante Bwana kwa uwezo wako. Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Tunakumbuka hata walio safarini hawajahudhuria ibada. Tunakumbuka hata ndugu Osinya kwa sababu ya kipindi alicho nacho. Tunakumbuka na wengine hata wale ambao hawajajua mahali hapa. Haijalishi kwa ni umbali gani walipo, nyosha mkono wako kawaguse, kakutana na hitaji la kila mmoja. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu ashuke na kutawala. Roho Mtakatifu ashuke na kuinua hata wanyonge. Kumbuka hata watoto wetu wametoka kwenye mashule zao, wako kwa kipindi kifupi cha kukaa na wazazi. Naomba wasingire na damu yako takatifu. Watakapokuwa wanasafiri wakirudi kwa mashule, Mungu wangu wasingire na ukuta wa moto. Wafunike kwa damu yako takatifu iliyotoka msalabani, na ukawapa amani, afya na uzima. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Nakumbuka hata mkesha wa Friday, Roho yako Mtakatifu ashuke na kututembelea. Roho yako Mtakatifu akashuke na kutuinua. Waliofungwa wote wawe na ushuhuda kwamba wamefunguliwa. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Na kila mmoja aseme amen.